Ukiandika PM ni rahisi mtu kujua kama hii ni saa.
Mm. Hiki hakina kazi.
Ni haina. Na huko maharage sasa hivi kilo imekuwa shilingi ngapi?
2600.
Huko bei rahisi basi. Maki hapa 3,300.
Kule 2600, 2800,
Ah.
kitu kama hicho. Sijajua bei.
Lakini kama hivyo na gharama ya kusafirisha mpaka kufika huku ndo yale yale inakuwa
Ndio maana inakuwa bei. Na vitu vya kule shida usafiri.
usafiri.
Usafiri ndio una cost sana.
Ile dawa ulimaliza lini?
Ile dawa ile nimemaliza nusu mwezi wa 12 ule.
Ndio maana hujui hata dawa umemaliza lini.
Mwezi wa kumi, kama 12 mwishoni au wa kwanza kwanza mwanzoni. Sababu sasa sikupata safari ya kuja huku.
Na ilikuwa ni dozi, ilikuwa nusu dozi, dozi nzima.
Dozi.
Na ukupima kule.
Kule sijapima, yaani pilika za kule sijabahatika kwenda kupima sehemu yoyote.
Unakosea lakini. Majibu mazuri lakini unakosea.
Mm.
Inabidi utumie mara moja ndani ya miezi 3 afu ndio uwe huru.
Mm.
Ushauri wangu kwa jinsi ninavyo. Tizama kipimo.
Mm.
Sasa hii negative. Unaona? Lakini damu kwa mbali bado chafu.
Mm.
Sasa ni makosa yako mwenyewe. Unapotumia dawa ni vizuri unashambulia kile kiwango ambacho ina maana negative hii ingekuwa umefuata ule utaratibu mzuri wa dawa,
Ingekuwa ishasafika.
yani pure kabisa. Sasa ni negative lakini sio ile grade 1 kabisa.
Mm.
Hapa hapa kwa vipimo hivi unaweza kusema umepona, lakini kwa mimi sio pure.
Mm.
Ni kama 98% hivi. Lakini kwa mujibu wa kipimo ni negative. Kwa sababu gani? Ule mstari wa kwanza kule umeenda kuandika negative, ulitakiwa kwanza hapa uchore.
Mm. Uchole huku.
Uchore kwanza, kwa sababu kwanza si ndio kwenye dawa.
Mm.
Unaona? Uchore kwanza. Sasa kwanza haikuchora.
Ndio.
Umekwenda kuchora mwisho.
Mwishoni.
Lakini kinachosema ni positive ni, unaona, kwa mbali sana kuna alama fulani hivi.
Ambayo hii ungekuwa unatumia dawa vizuri isingekuwepo.
Hapa ndo tuandika PM mbele huko. Changamoto.
Lakini hapa dozi nyingine ya mwisho, dozi moja ya mwisho, na hizi 5% 4% zilizobaki utakuwa umemaliza na umeenda vizuri. Unaweza ukatumia mara mbili tu, asubuhi na jioni, na muda wa siku 10. Na maana ungenunua kipimo baada ya wiki ukapima, alafu unatumia dawa wiki mfululizo, asubuhi na jioni, alafu ukimaliza wiki unapima.
Asubuhi na jioni, asubuhi.
Ukishapima ukipata negative safi ambayo haina dosari yote, unatumia mara moja tu dawa. Tumia mara moja, na mara moja inakuwa ni nzuri kwa sababu ya unakuwa na nafasi ya kufanya shughuli zako.
Shughuli zingine.
Na maana kama unaweza ukatumia jioni, asubuhi unaweza ukaendelea na shughuli zako. Lakini mimi binafsi napenda mtu atumie dawa asubuhi
Yaani kule mimi asubuhi inakuwa afadhali kuliko jioni.
kuliko jioni. Asubuhi wake unapoamka tu ile
Asubuhi na kunywa maji yangu fresh, afu ikifika muda ule.
alafu unaingia kwenye mihangaiko ya mchaka mchaka. Kilo sasa hivi Mwanza samaki ni shilingi ngapi?
Bwana, yani hiyo mipango ya samaki kwangu iko pembeni.
Ina maana huli samaki?
Ah, unajua wale sisi hatuwezi kwenda kununua samaki kwenye kilo. Unaenda mwaloni kwenye wanaita mwaloni, unaona? Unakutana na mvuvi basi unamalizana naye. Lakini kwenye kilo hapana.
Halo, halo. Salam, nipo bwana ofisini. Karibu.
Kwa sababu kama siku hizi jioni utakuta kuna sehemu zao wanasimama na samaki wale. Wanavuja kabisa maji namna hii. Unapitia hapo kama hivi.
Ah, unapitia hapo naenda zako, okay.
Kwa kule ninunue kama hichi hichi au
Ah, chochote, mi napenda kitu tarehe zake ziendane. Kitu kama hakiendani huwa sikikubali.
nenda. Ah, yani kwa hiyo hapo maana huwa nasikiliza sana hizo tarehe ziendane za kama
Tarehe za vipimo. Kwa mfano iko package yake iko sawa.
kwa mfano iko sealed yenyewe, ina maana kuna kila kitu.
Sealed. Sasa kitu kiko sealed mimi nakikubali.
Kuna kila kitu kipo. Yaani sio atoe hichi kisehemu nyingine.
Lakini kikiwa hakiko sealed, kingine sehemu nyingine afu uweke sehemu moja, itakuwa kila kitu na tarehe yake. Kwa hiyo haitakuwa real.
Kwa hiyo pale nipe kipimo, nipe ambacho anatoa kwenye boksi anani.
Kama hicho siona kiko real.
Ehe.
Kwa hiyo ni hivyo.
Haina shida, mimi natarajia kuondoka Ijumaa.
Haya, Ijumaa.
Mungu akipenda.
Sio mbali kwenye uhai. Basi ndio kesho tu.